Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kusikia neno na nashukuru kwa sababu tumefika katika nyumba ya Bwana. Bwana anapendezwa na nafsi ambayo inajengwa na yeye mwenyewe. Na kabla tujaendelea, nikushauri neno moja kwamba neno la Mungu linapokuja kwako ni Mungu mwenyewe ndiye anakuja kwako. Neno la Mungu linaposomwa ni Mungu ananena na sisi. So umakinifu wako utakusaidia wewe kupiga hatua ama kutopiga hatua. Wale ambao mnakuanga na shughuli nyingi wakati wa neno, ujue ni kama mnatia hasara katika ufalme wa Mungu, maana neno liko lakini haliwasaidii. Kichwa cha ujumbe ya mchana wa leo ni huduma na utendaji. Huduma ama huduma na utendaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huduma na nini? Na utendaji. Kwanza kabisa, kabla niendelee, watu wengi wako makanisani lakini hawajaokoka na hawamjui Mungu, na mara nyingi wanafikia kutumikia Mungu lakini hawajaokoka bado. Na mara nyingi wakiwa katika makanisa wako na shughuli nyingi kanisani ambazo sio ile ya mapenzi ya Mungu, na hiyo inawasaidia wao kutosonga mbele hata katika yote ambayo wanataka kuyatenda ama wanayoangalia. Utaangalia kitabu cha Timotheo, not Timotheo, Tito chapter 1, chapter 2 and chapter 3. Kwa hiyo utaanza na Tito chapter ngapi? 1, alafu chapter 3. Nitasoma kwa haraka, alafu na wewe uwe na makini wa kusikiza. Bwana asifiwe. Pale nitaeleza ni mahali padogo sana, alafu niruke niende mahali pengine nikusaidie, alafu tufunge. Bwana asifiwe. Amen. Tito mlango wa kwanza fungu la kwanza na Tito mlango wa pili fungu la kwanza mpaka mwisho na Tito mlango wa tatu fungu la kwanza mpaka mwisho. Fungu la kwanza katika Tito mlango wa kwanza inasema hivi: Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa, yaani utakatifu, katika tumaini la uzima wa milele ambalo Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele, akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliyowekewa amana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Kwa sababu hii na kuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopungua na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendekeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu kama wizi. Kuna watu wanafanya kazi mahali na wanaiba vitu kama hivyo, ama kufanya mambo ya hongo, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama ilivyo alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonyesha watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale wa tohara ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wamepindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Kama uchukue pesa kwa mtu kwa sababu ya unataka kujinufaisha, lakini sivyo vile inapaswa. Mtu wa kwao, nabii wao mwenyewe amesema Wakrete ni waongo siku zote, hawana hayawani, wabaya, walafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa na uzima katika amani, wapate kuwa wazima katika imani. Fungu la 14. Wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu, wajiepushe na yaliyo kweli. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa hao walio najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi kwa nia zao pia. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi kwa kila tendo jema. Mlango wa pili. Lakini wewe, tusikize sote sasa hapo, naomba. Lakini wewe nena yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahifu, wenye busara, wazima katika imani, si watoto wa kiimani spiritually, lakini wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili. Hiyo saa ingine inaweza kuwa mtu hana akili ya kitu fulani, wakati wa akili ya nini. Ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Fungu la 6. Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yenye uko katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Fungu la 8. Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Watumwa, yaani wale walioajiriwa, na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye majibu ama wenye kujibu, wasiwe waibaji, yaani wezi, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana neema ya Mungu, fungu la 11, nataka usikize hapo kuhusu neema. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Fungu la 13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo Ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nataka tuelewe hapo, nitarudia. Fungu la 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Fungu la 15, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Amen. Kuna watu tunasoma pamoja ama wengine tumelala? Mlango wa tatu ambao ni wa mwisho katika Tito. Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa na za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Fungu la 5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake na kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Fungu la 8 ama mstari wa 8. Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale wanaomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Lakini Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungu la 9 inasema hivi, lakini maswali ya upuzi ufanye nini? Ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Fungu la 10. Mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae. Ukijua ya kuwa, nataka tusikize fungu la 10 vizuri, narudia fungu la 10. Mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae. Fungu la 11. Ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe. Fungu la 12. Wakati ninapomtuma Artema kwako au Tikiko, jitahidi kuja kwangu huku Nikopoli, kwa maana huku nimekusudia kukaa wakati wa baridi, kama wakati wa mwezi wa 7. Verse 13, Zena yule mwanasheria na Apolo wasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote. Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Watu wote walio pamoja nami wakusalimu. Tusalimie wale watupendao katika imani. Neema na iwe pamoja nanyi nyote. Amen. Amen. Kuna kitu mtu amesikia cha kumsaidia? Tumesikia, si ndio? Good. Twende katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4. Twende katika kuanzia fungu la kwanza kuendelea mpaka mwisho, kama tutaweza, ama tutaachia mahali kulingana vile Roho wa Mungu atatuongoza. Waefeso mlango wa 4 fungu la kwanza kuendelea. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyokustahili wito wenu mlioitiwa. Fungu la pili, kwa unyenyekevu wote na upole wote, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani. Mwili mmoja, Roho mmoja, ubatizo mmoja. Bwana asifiwe. Fungu la tano nasemaje? Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Fungu la sita, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Fungu la saba, lakini kila mmoja wetu, nataka usikie hapo, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Fungu la nane, hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye aliyeshuka mpaka pande zilizo chini za nchi, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye ametoa wengine kuwa mitume. Bwana asifiwe. Naye amefungu la 11. Naye ametoa wengine kuwa nani? Mitume. Alafu wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu. Bwana asifiwe. Waona ukikunja mkono wako hivi. Bwana asifiwe. Hebu kunja mkono wako hivi hivi, kama ngumi, kama ngumi tu. Hapo kuna watu waliwahi pigana hapa. Kunja ngumi hivi. Thank you. Unaona vile umekunja hii? Fanya hii kidole hivi. Hii kidole kinaashiria mtume. Mtume ni mtu ambaye anajenga kanisa, anafundisha, analiinua mpaka apate mtu ambaye anaitwa nani? Hii kidole ni cha nani? Mchungaji. Apate nani? Mchungaji. Mchungaji ni kidole cha pete ambao kimejaa upendo. Kanisani kunaweza kuwa na washerati, kunakuwa na watu wakorofi, kunakuwa na watu waizi, kunakuwa na watu wagomvi, watu wa kila namna na wazushi. Mchungaji kidole chake ni cha upendo, atawapenda na akae na wao pamoja, awalee mpaka wafikie kuwa na wao ni wachungaji na wazee wa kanisa na maaposto, manabii. Bwana asifiwe. Wa pili ni hii kidole, fanya hivi, hii fanya hivi, sio mnaona watu nayo. Hii ni ya nabii. Kazi ya nabii ni kumwambia mtu, wewe una shida fulani, wewe una shida fulani, wewe ulifanyika hivi, wewe ulifanya hivi, ukawa hivi, nabii. Bwana asifiwe. Kidole hiki ambacho ni kirefu kushinda vyote, hiki kidole ukikiangalia ni kirefu kushinda vyote, ni kidole ambacho kinaashiria alama ya mwinjilisti. Mwinjilisti kazi yake, unaona kidole ni kirefu. Mwinjilisti hutoka akahubiria watu akawaleta kanisani, akatoka akahubiria watu akawaleta kanisani. Mchungaji mwinjilisti si mchungaji, nabii si mchungaji, aposto si mchungaji, Lakini huyu mwinjilisti akishaenda akihubiri akiletea watu kanisani, anakaa mchungaji ana arrange kwa ajili ya mafundisho na mwalimu anafundisha. Bwana asifiwe. Mchungaji katika kanisa ni administrator. Sema administrator. Administrator ndiye anaamua katika kanisa kwamba hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi, hii haitafanywa hivi, hii haitawezekana, hii itakuwa hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Mchungaji ni administrator katika kanisa. Hiyo ni administration ya kanisa. Ukiguza kanisa umeguza mchungaji. Ukiguza kanisa umesumbua mwinjilisti, maana wale alikuwa amewaleta kanisani umewapoteza. Tunaelewana? Eh? Ukiguza nabii ni moto, utaliwa. Si ati mchungaji ukiguza utaliwa na moto. Pia nabii ni moto. Na mwinjilisti pia ni moto, na mchungaji pia ni moto, na mwalimu pia, kwa sababu anatoa mafundisho kwa ajili ya kukuza mioyo ya watu pia ni moto. Na apostle kwa sababu yeye ndiye anafungua mahali. Bwana asifiwe. Kama kwa mfano vile nilikuja nikanunua hapa mahali nika establish kanisa. Naweza kuwa na title ya apostle, lakini mimi sijajipa title ya apostle na sitawahi kujipatia title ya apostle. Wewe unanipatia title ya nani? Ya apostle. Lakini mimi sifai kwenda nikiambia watu mimi ni apostle kwa sababu nilijenga kanisa nikafungua nimeestablish. Maapostle ni watu wanapigana na maroho ambayo yako katika lile eneo. Sijui kama tunaelewana. Katika kila eneo kuna principalities, kuna maroho ambayo hupigana na watu. Yeye huvunja na kubomoa hayo madhabahu ya kipepo na kuinua madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kazi ya nabii ni muonaji, anaona kile kilicho ndani ya watu. Nabii hawezi kuambia wewe ni mhubiri na ukawa mhubiri, no. Ule uhubiri ndio unachipuka ndani yako uonekane kwamba wewe ni mhubiri, ili watu wakuita nani? Mhubiri. Bwana asifiwe. Hatuwezi kusema sasa Rua atakuwa mwimbaji alafu tumuita hapa, njoo uimbe, njoo uimbe, watu wasidharau ujana wako, njoo uimbe. Alafu sasa watu waanze kumuita mwimbaji kwa sababu nabii amesema ni mwimbaji. Hapana, ni hicho kipawa cha uimbaji kionekane ndani yake ili ajulikane kwamba yeye ni mwimba. Bwana asifiwe. Tunaelewana hiyo wapendwa? Bwana asifiwe. Tunaelewana? Na kwa nini Mungu anaweka watu katika kanisa? Kwa nini Mungu anaweka watu hawa kwa kanisa? Tumesoma verse ngapi? Tumemalizia verse 11. Naomba tusitoke nje tafadhali. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa nini aliwatoa watu kama hawa katika kanisa? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Verse 13. Hata na sisi sote tutakapofikiria umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila namna ya upepo wa elimu, kwa hila na kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upole, katika upendo, na kukua hata tufikie yeye aliye yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Katika yeye mwili wote unaungamanishwa na kushikamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga mwenyewe katika upendo. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu aliweka watu kama katika kanisa? Aliweka watu kama hawa katika kanisa Ili ajenge mwili wake. Kanisa ni mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Okay, hapa tunapaitanga kanisani. Tunasema tunawaita kanisani, sio? Tunapaita kanisani, sio? Bwana asifiwe. Ama naongea peke yangu? Hapa tunapaitaje? Kanisani. Kanisa hapa ni mahali pa kukutania, ni hema ya kukutania watu kwa ajili ya kukusanyika kwa ajili ya ibada. Lakini wewe ndiye kanisa, wewe ndiwe hekalu la Mungu, wewe ndiwe nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Wewe na mambo ya maandiko yanasemaje? Yamesema Mungu ameweka watu kama hawa katika kanisa ili apate kujenga nyumba yake, ajenge mwili wake. Mwili wa Kristo ni sisi wenyewe, atujenge kupitia kwa neno, tufarijiane na kutiana moyo, for edification and comfort. Mungu ama Yesu hakukusudia ukiwa mtume basi ufungue kanisa na ukae hapo wewe ndiye mchungaji. No. Yesu hakukusudia ukiwa nabii ufungue kanisa ati wewe ndiye mchungaji pale na nabii. No. Mungu hakukusudia ukiwa wewe ni mwinjilisti ufungue kanisa alafu hiyo kanisa uite evangelist. Sasa wewe ni mwinjilisti, kanisa uite evangelist, alafu tena wewe ni pastor na ni mwinjilisti. Haiwi hivyo. No. Mungu amempa kila mtu kipawa kwa sababu ya kujenga mwili wake. Mimi siwezi kufanya huduma yako na huduma yako haiwezi kuwa yangu. Kila mtu anafanya huduma yake kivyake kulingana na vile Roho wa Mungu alivyomwajalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na haiwi kwa sababu mimi nashinda na aposto basi na mimi ni aposto. No. Haiwi kwa sababu mimi ni nabii basi yule nashinda naye naye ni nabii. Hapana. Kila mmoja na huduma yake katika kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na maandiko yamesemaje katika verse 7? Verse 7. Nani akona verse 7 asome? Verse 7. Aha. Bwana asifiwe. Aha, verse 7, tusomewe verse 7. Verse 7 narudia, naomba tusomewe. Wacha nisome mimi mwenyewe. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema. Maandiko anasemaje? Kila mmoja wa nani? Wetu. Kila mtu hapa alipewa neema. Lakini neema yangu si yako na yako si yangu. Bwana asifiwe. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja alipewa neema. Na neema hii ni vipawa: aposto, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, muulize kipawa chako ni gani. Muulize kipawa chako ni gani jirani yako. Na usipomuuliza ujue na hapo mnielezee wewe na yeye. Na hapo mnielezee wewe na yeye kile mnaongea. Amekwambia kipawa chake ni kipi? Aha. Aha. Watu hawajui vipawa vyao. Watu hawajui vipawa vyao. Mwamusha aliyelala na utalala. Mguse kila mtu unaona ameinamisha kichwa, mwambie aje kutuombea, si wakati wa maombi. Nasema kila mtu amwongeleshe jirani yake, amuulize kipawa chako ni kipi. Maana tunakaa katika kanisa lakini hatujui vipawa. Watu tuko makanisani lakini hatujui vipawa. Kipawa si mchungaji huwa anakupa. Uombewe ni mchungaji wala nabii ndio upate kipawa. No. Kila mtu, maandiko amesema kila mmoja, si wenu, kila mmoja wa nani? Wetu. Kila mmoja wa nani? Sisi sote, kila mmoja wetu hapa alipewa kipawa. Muulize jirani yako kipawa chako ni kipi? Akwambie.
Maandiko anasema Yesu alisema naja upesi, hata mimi naja hapo upesi. Mniambie kile nimeongea. Nataka kuona hicho kipawa chake kikifanya kazi. Kama yeye kipawa chake ni mchungaji, tumfungulie kanisa sasa hivi. Ongea na jirani yako, mwelezee kipawa chako ni kipi. Na nataka uelewe. Nataka uelewe. Kufagia kanisani sio kipawa. Kufagia kanisani sio kipawa. Sikiza hii nataja hapa. Sikiza nirudie. Na natoa macho vizuri sasa ili mnielewe. Verse inasema lakini kila mmoja, lakini kila mmoja, lakini kila mmoja, si wetu, si wenu, wetu. Biblia inasema lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja wetu, kila mmoja. Hata hao unaona vikongwe hapa wana vipawa. Kila mmoja wetu, na mtu akiwa mchungaji ama mwinjilisti, akiwa mzee anabaki mlinzi wa kuchunga, lakini yeye ni mwinjilisti bado, lakini anatunza wale wengine akiwafundisha vile wanapaswa kufanya. Bwana asifiwe. Unaona mkikaa na mamangu saa nyingine lazima akwambie kitu. Hajawaambia? Good. Wao ndio walinzi, wanaitwa walinzi. Akiwa mzee anakuwa mlinzi. Hata baki kuwa asimama hapa ahubiri afundishe, no. Kila maandiko anasema kila mmoja wetu, kila mmoja alifanya nini? Alipewa kipawa. Narudia tena, kila mmoja alipewa nini? Jirani yako akwambie kipawa chake ni kipi na chako ni kipi, mwambie jirani yako. Talk to your neighbor. Na kama hajui, basi ujue unakaa karibu na hatari. Kufagia kanisani si kipawa. Sikia. Sikia. Kufagia hapa kanisani si kipawa. Kuimba hapa kanisani si kipawa. Hicho si kipawa. Kucheza keyboard pale si kipawa. Kucheza drum set pale si kipawa. Kuprotect vyombo na kuoperate si vipawa, ni taaluma. Alafu na karama. Bwana asifiwe. Kama hujui kipawa chako uko na shida, tena shida kubwa, na una matatizo ya kutatiza watu. Maana utafanya huduma yako kile inapotakikana, utafanya kenye haitakikani.
Ana swali.
Hauruhusiwi kuuliza swali sahihi. Utaniuliza baadaye. Kwanza watu walio kwa nini kwa media hawafai kuongea kwa sababu wako karibu na mashini, sauti yake itaingia kubwa. Utaniuliza baadaye. Bwana asifiwe. Kuongoza ibada sio kipawa. Kufundisha Sunday school sio kipawa, si kipawa. Kufundisha shuleni, mwalimu anafundisha hivi na chake, hicho si kipawa, hiyo ni taaluma, ni kitu umesomea. Kuomba sio kipawa, wapendwa. Nimesema kipawa ni mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Vipawa ni vingapi? Full stop. Usijaribu kuongeza maandiko wala kupunguza. Maandiko anasema kila atakayeongeza ataongezewa mapigo siku ya mwisho, na atakayepunguza atapunguziwa katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata kushauri wa mama si kipawa, hiyo ni karama. Bwana asifiwe. Kuimbisha kwaya si kipawa. Tujifunze kuangalia maandiko. Bwana asifiwe. Haya, hapo mbele inaongea kuhusu tabia na sitaki kupataja. Tuende katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 anasema nini? Kuanzia fungu la kwanza.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, tunaongea kuhusu karama sasa. Tumemaliza vipawa, si ndio? Tunaingia kwa karama, maana kipawa si karama na karama si kipawa. Nataka tuelewane vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. First Corinthians chapter 12 verse 1 kuendelea. Inasema hivi: basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa na maroho mapepo. Verse 3. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye kwa roho ama katika lugha ama katika roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Fungu la 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule yule. Bwana asifiwe. Sasa nafundisha kuhusu nini? Karama. Nimesema kichwa cha ujumbe ni nini? Huduma na utendaji. Ministry and serving. Bwana asifiwe. Fungu la 4 nasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Fungu la 5. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Fungu la 7. Lakini kila mmoja, nasikia, lakini hapo maandiko yanasemaje? Lakini kila, Bwana asifiwe. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mmoja hupewa ufunuo na Roho kwa kufaidiana. Na haimaanishi kwamba wewe una kipawa. Kama mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Bwana asifiwe. Mimi ni mwalimu, kipawa changu cha mwalimu. Na haimaanishi kwamba mimi ni mwalimu, kipawa changu siwezi kutumika katika karama. Nataka niwataarifu hapo. Kila mmoja wetu hutumika kwa karama, na karama si yako milele. Kipawa ndio chako milele. Karama Mungu hukuajalia kutumika katika karama bila anavyopenda yeye kwa wakati fulani uliotengwa. Baada ya hapo huwezi kutumika kwa hiyo karama mpaka Bwana akuita tena kwa hiyo karama. Bwana asifiwe. Karama sio ofisi. Karama sio nini? Sio ofisi. Na karama si kipawa, na kipawa sio karama. Na tufungue macho vizuri na masikio pia ya mwili na ya kiroho, tufungue vizuri sana, tusikize vizuri. Karama si kipawa na kipawa si karama. Karama si ofisi, lakini kipawa ni ofisi. Maana mtume ni ofisi, mwinjilisti ni ofisi, na nabii ni ofisi, mwinjilisti ni ofisi, mchungaji ni ofisi, na walimu ni ofisi. Lakini hizo ofisi zina masaidiano yake, ndio karama sasa. Ili kipawa kiweze kufanya kazi, lazima karama ziwepo zisaidie kipawa. Na kipawa bila karama hakitafanya kazi hicho kipawa. Ndio unaona wakati ule Sauli akishikwa na mzuka, alikuwa akitiwa nani amchezee kinanda? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa akitiwa nani? Daudi. Niliishi maeneo ya Tana River, mzuka ukiinuka, unaona mtu anacheza hivi, mwingine anacheza ile mwalibe. Unajua mwalibe? Unajua taireni? Nyinyi vijana hamjui. Hamjui. Taireni mtu uzunguka na mwalibe, uzunguka akazunguka hivi kama kisulizuli cha upepo, akazunguka mpaka akazunguka akazunguka mpaka unasikia Kuna lipepo litainuka pale je liseme huyu apatiwe bisi. Akipatiwa bisi tu atafune, mzuka utatulia. Unajua bisi ni nini? Mahindi tu ya kukauka ya kaangwe, zile popcorns apatiwe. Tena kuna hiyo ikikushika hiyo mzuka, unasikia mpaka achinjiwe kondoo, akunywe damu ya kondoo, ama achinjiwe kondoo, achomewe nyama ya kondoo. Ni mwingine ambaye ameinuka na lipepo lake pale, atakuja aseme huyu ni achinjiwe. Si yule achinjiwe mwenye anasema, mwenye ameshikwa na mzuka achinjiwe. Ama yule mwenye mzuka atamka kabisa aseme mimi nataka damu ya mbuzi, ama nataka maini ya mbuzi yakiwa yamechomwa, basi achinjwe mbuzi. Alikuwa akati hapa ni anadungwa kisu, anatobolewa akiwa hai, anatolewa yale maini yanachomwa, akiwa anaendelea kufa, huyo anakula, ndio mzuka unakatika, la sivyo atakufa. Ole wako aseme anataka damu ya mtu. Ole wako mwenye mzuka aseme anataka damu ya mtu. Hizo ni karama za kipepo. Maana mtu akai na mzuka kila saa, uisha ule mzuka, shetani ashindwe. Hayo ni mambo ya kipepo, nimekupa mfano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Turudi katika mafundisho yetu, maana sitaki kuchukua muda mrefu. Tulikuwa tumefika verse ngapi? Tumefika verse ngapi? Verse 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Verse 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mwenye anaandika andike neno la hekima, hiyo ni ya kwanza. Neno la hekima, na uandike chapter. Nataka tuangalie hizi ni ngapi? Karama ni ngapi? Karama, hata unabii uko kwa karama, lakini hautakuwa kila wakati. Mungu anakufunulia kwa saa hiyo na inaisha saa hiyo. Ni karama hiyo. Ni kama ni kila wakati, hata kama umeamka usiku utaendelea na kutabiri, wewe ni nabii. Bwana asifiwe. So umesema maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, hiyo ni ya kwanza, si ndio? Na mwingine neno la maarifa. Andika ya pili, neno la maarifa ama maarifa. Ya tatu, neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Na verse 9, mwingine imani. Andika imani katika Roho yeye yule. Na mwingine karama za kuponya. Andika kuponya katika Roho yule moja. Na mwingine matendo ya miujiza. Andika miujiza. Huyu ni mwinjilisti ambaye atatumika tu kwa uinjilisti saa hiyo, lakini ikatike. Hiyo ni karama, si kipawa. Ni neno la nini? Bwana asifiwe. Matendo ya miujiza. Na mwingine unabii. Andika unabii. Unabii nimewaambia uko katika karama. Kuna unabii unasikia unafunuliwa tu kwa saa hiyo. Ukishafunuliwa basi hiyo ibada ikikatika na wewe umerudi dry. Hiyo ni karama. Hata ukiambiwa tabiri basi huwezi tabiri. Na watu wengi wametumika kwa hiyo karama, baadaye unaona amefungua kanisa amesema hata mimi natumika, lakini hapa nakanyagiwa. Naenda pale nifungue. Na watu wote watakuja na wanaenda. Na kanisa la Mungu linavurugika. Unajua hivyo? Tuangalie sana. Amen. Tumefika verse ngapi? Verse 10. Tumesema na mwingine miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho. Andika hiyo kupambanua roho. Kupambanua roho. Na mwingine aina za lugha. Andika lugha. Kupambanua lugha. Na nasikia mwingine anaomba kwa ndimi, mwingine anakainuka akafunua kwamba roho anasema hivi na hivi na hivi. Ni lugha. Huyo ni wa kupambanua lugha. Amen. Tumefika verse ngapi? Aina za lugha na mwingine tafsiri za lugha. Andika tafsiri. Tafsiri. Verse 12. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na vivyo Na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Tunaelewana? Sasa unajua kwa nini hizi zote karama zinatajwa zote? Ni kwa sababu mwili wa Kristo ni mmoja, lakini kwa sababu mwili wako una viungo vingi, hizi karama nazo ni nini? Ni viungo. Hizi viungo vya karama ni vingapi? Umeandika ngapi hapo? Thank you. Ni 9. Karama ni ngapi? Ni 9. Sikuwa nataka kuambia lakini nilitaja kwa wengine I think this week. Karama ni 9. Full stop. Hakuna karama 20 wala 10. Ni 9. Hivyo tu. Bwana asifiwe. Karama ni ngapi? Karama ni ngapi? Karama ni ngapi? Na vipawa ni vingapi? 5. Kwa hivyo vipawa ni vingapi? 5. Na karama ni ngapi? 9. Yule ako na swali anione Jumatano kwa mafundisho. Nimfundishe vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Unaona tuko na hiyo ibada ya Jumatano ili nitakujibu kila kitu ambacho nataka. Chenye sijui nitakwambia sijui, wakati mwingine nitakujibu. Maana mimi si Island, mimi si Mungu, sijui kila kitu. Okay. Verse 13. Kwa maana kila katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa maana mwili sio kiungo kimoja, bali ni vingi. Mwili sio viungo vingapi? Kimoja, bali ni viungo vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? 17. Kama mwili wote ukiwa jicho, wapi kusikia? Kama wote wasikio, wote ni sikio, wapi kunusa? Yaani pua. Fungu la 14. Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Verse 19. Lakini kama vyote vingekuwa viungo, kingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu, sina haja na nanyi. Verse 22. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi, vyahitajika zaidi. Verse 22. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Hata mtu akufagia hapa, usimwone useless. Huyo akufagia ni huduma ya masaidiano, lakini haikutajwa kwa Biblia kama huduma ya masaidiano. Hata kuweka stima, hata kufunga vyombo, hata kupanga viti, haikuandikwa kwenye maandiko, lakini ni huduma ya masaidiano. Tutahitaji hapa verse 26 as we are going on. Tumefika verse ngapi? Verse 24 tusome. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameviungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Bwana asifiwe. Nani ako na Biblia? Nani ako na Biblia? Nani ako na Biblia? Bwana asifiwe. Soma verse 24. Soma verse 24.
Maana viungo vyetu vilivyo na uzuri,
Soma kwa sauti, maana
kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha.
Heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa.
Ehe. Kwa nini alifanya hivyo? Hebu endelea hapo mbele.
25.
Ehe.
Kusiwe na faraka katika faraka katika
Ili kusiwe na ili kusiwe na ili kusiwe na faraka.
faraka katika
Kwa nini kusiwe na faraka? Kwa mfano, kama nyumba, baba si mama na mama si baba. Bwana asifiwe. Isipokuwa sasa hivi kuna masingle mother, nasikia anasema mimi ndio baba na mimi ndio muongei hapo. Masingle mother wanasemanga mimi ndiye na ndiye na ndiye mama. Lakini Mungu hakusema hivyo. Ameweka kila kiungo mahali pake ili kusiwe na mafarakano. Kila kiungo kitunze kile kingine. Endelea hapo. Huo mstari.
Bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
Bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Endelea hapo mbele.
Na sita.
Ehe.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia.
Bwana asifiwe. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote furahi pamoja pamoja. Verse 26, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote hufanya nini? Kuumia nacho. Bwana asifiwe. Mfano mzuri tu. Juzi nani hapa anaitwa nani kijana amekaa pale? Boniface alikuwa na kitu wakamba anaita kisaa. Sema kisaa. Yeah. Alikuwa na kidole. Kidole kilikuwa na nini? Kilikuwa na kidole kilikuwa na nini? Nasikia siku moja alikuwa hapo hapa tu ananipigia simu. Nilikuwa na mimi nimekupigia simu ambayo ndio nilipigia. Mmoja wapo nilipigia yule mwingine, lakini mimi nilikupigia. Na ni kama nilikuwa namsumbua maana alikuwa hataki story. Niko. Nilijua tu huyu hataki story. Yaani ananiambia pastor, sasa huu mkono wangu umechacha, sasa ni kama area ambayo inatafuta network. Maana tu hapo hapa tu. Kikigusa mahali ama kilala tu neti iguse. Neti ikigusa ulikuwa unasikiaje? Tabu sana, ni kama alikuwa anapiga. Sasa unaona mwili wote ulikuwa hauna amani, kwa sababu Biblia inasema katika verse 26 ya kwamba kiungo kimoja kikiumia, vyote vinaumia, vyote. Hata katika kanisa, mwimbaji akiwa anaumia, akiwa hayupo, kanisa haliwezi kwenda ibada vizuri, si ni kweli? Mcheza keyboard kama hayupo, haiko sawa. Mwenye kupanga viti kama hakupanga viti na viko pale, tutakaa kwa viti, ibada itakuwa sawa. Mwenye kuweka stima aone kama hakuweka on, ama generator hakuwasha. Okay, mwenye kufagia kama hakufagia, kiungo kimoja kikiumia, kama hakukufagiliwa, sote tumekaa na uchafu. Kwa hivyo kiungo kimoja kikiumia vinaumia. Alikuwa ananiambia pastor, wananicheka tu. Wananicheka pastor. Hawa naona wananicheka. Kwanza huyu Mangaka na huyu hawaonekani kucheka, lakini ndani ya roho zao ni kama unacheka, kwa maana niko tu hapa tu pastor, ni kama area inatafuta network. Then sasa hii nimekiinua juu kabisa pastor. Namwambia ai Boni, kimefika kabisa cha kuinuliwa. Ananiambia pastor, ndio nimekiinua juu kabisa sasa. Yaani kile nasikia nitafuta yani network. Bwana asifiwe. Kiungo kimoja kikiumia, vyote vinaumia. Na Mungu aliweka hivyo katika kanisa ili kiungo kitunzane na kile kingine, kingine kingine. Bwana asifiwe. Ili kiungo kitunzane na kile kingine. Haya, ukikutana fry imetengenezwa mzuri, ni tamu, iko na viungo vyake, umewekewa pale ukala wewe mwenzangu, kasikia katika mdomo utamu, mapochopocho umekula, unasikiaje katika mdomo? Unasikiaje katika mdomo? Mbona mnaniangalia kana kwamba muelewi haya mambo na mnangoja mtoke hapa muende lunch? Nauliza, unasikiaje katika mdomo wakati umewekewa chakula kitamu, kiko na maspices vile unapenda? Lakini unasikiaje ndani ndani wakati unatafuna? Unasikia utamu. Ukisikia utamu mwili wote unasikia Pigia Yesu makofi. Siku moja mamangu alikuwa mgonjwa sana. Huyu amekaa hapa, je niwaambie. Na nikasikia Roho Mungu ameniambia mnanunua dawa za bure. Huyu mama sasa inafaa mumshughulikie. Nikauliza Mungu, ni maombi nianze lini? Mungu akaniambia si maombi. Hakuna cha maombi hapa. Nikamwambia Mungu, sasa nashughulikia namna gani? Maana mimi siwezi kwenda kwa mganga na Mungu hawezi sema niende kwa mganga. Wewe ni Mungu ambaye unaponya na unatenda. Huyu Mungu na ni shahidi, anaweza waambia hata tukimaliza ibada mfuate muulize, atakwambia. Roho wa Mungu akaniambia tafuta hoteli nzuri ambayo kunapikwa chakula cha gharama ya pesa zote. Mchukue mamako hivyo hivyo, akiwa hajiwezi, akiwa ni mahututi, mpeleke hapo kwa hiyo hoteli. Kasema sasa yule hawezi kula, anaenda kula nini? Mungu akaniambia endeni mkae na yeye na mkule na yeye kila anachokitaka. Bwana asifiwe. Nikapigia dadangu Mary, anaishi na yeye. Mary, kwanza niliongea na mke wangu. Kaambia kesho tunaenda inaitwaje? Premier Hotel. Mama akaniuliza Premier Hotel kuna nini? Nikamwambia tunaenda kukula lunch. Tunaenda kula nini? Tunaenda kula nini? Simuongee kwa sauti, mnajua hiyo maneno. Na hapo sasa ndio najua watu wataacha kulala sasa wanasikiza. Bwana asifiwe. Tukamaliza ibada, hakuja kanisani siku hiyo, na alikuwa anakuja nafikiri. Alikuwa anakuja kuja mara ya kuja, anakuja mara ya kuja. So nikapigia dadangu nikamwambia kesho saa 8 ukitoka kwa ibada, unatoka ibada saa ngapi? Saa 8. Nikamwambia tunaweza kwenda hoteli Rafiki. Akaniuliza bro, kuna nini? Nikamwambia twende tukale lunch huko, tukale lunch huko na tunaenda na mama na nani? Nikamwambia na mke wangu. Hao peke yao. Nikamwambia tunaenda hao tu. Tunaenda watu wangapi? Wanne. Mimi, wewe dadangu, mke wangu na mama yetu. Tunaenda na yeye. Akaniambia bas bro, hapo ni sawa kabisa. Haya, nikampigia mama sasa, nikamwambia kesho tunaenda lunch mahali. Akaniambia mwanangu, mimi nitaondoka hapa kwa kitanda, nasikia siwezi kuondoka kabisa. Unakumbuka ukinijibu hivyo? Siwezi kuondoka, siwezi kuondoka. Nikamwambia utatembea katika jina la Yesu na utakula katika jina la Yesu. Sikumwambia Mungu ndiye akaniambia. Basi baada ya ibada kaona mke wangu wako hapa anazunguka zunguka, nikamwambia see you bye. Kana nyumbani nikaweka mkoba nikaacha ana hapo na mtoto wake. Mimi nikanyosha mapito. Naingia hoteli Rafiki ni hoteli Rafiki ama Premier? Ya Premier. Nikaketi. Nilipoketi huko nyuma nikapigia Mary simu. Akaniambia nimefika naandaa mama tutoke. Haya, wakatoka. Wakaja wakakaa. Walipokaa nikawaambia waitishe juisi ambao wanataka. Si ni inaitwa starter, si ndio? Starter. Okay, hizi hoteli za hapa tu starter ni juice. Lakini kuna hoteli ukifika unapatiwa starter ile ya kuanzia chakula ni kitu unakutia kwa mdomo usikii kushiba, lakini unasikia ni starter inakupatia appetizer. Sema appetizer. Bwana asifiwe. Na uache kumeza mate sana, meza kidogo. So tulipofika mamangu akafika na dadangu na mimi nimefika kitambo, nikaambia itisheni juice. Wakaitisha, dadangu akaitisha ile juice nimeitisha tamarind, na ilikuwa imechanganywa na juice zingine, ni tamarind, machungwa na passion. Nilikuwa nimeitisha glasi moja, chini kama shilingi 400 glasi. Na nikaambia dadangu aitishe na mama. Mama akasema hapana, nitakula matunda gani? Tukamuuliza unaweza kula melon? Sema eh. Tukaitisha melon. Kaja, tukate the story short. Ilipokuja basi akaanza kuchovya moja, na sisi tuna sip ile juice, alafu kidogo tunamsaidia kukula matunda hiyo ile melon yake tunamsaidia kidogo tunakula. Bwana asifiwe. Anakula kidogo tunaendelea. Basi as we are going on, tukaulizwa na ule waiter, mtakula chakula gani? Nikamuuliza kuna kuku ya kienyeji? Akasema yeye iko. Nikamwambia nataka kuku yule mkubwa mkubwa, alafu robo yake uichemshe. Akaniambia hapana, huwa tunachemsha yote alafu tunakatakata, alafu sasa ndio tunafanya nini? Tunafurahi ile ingine, hii ingine tunamchemshia. Akasema, nikamwambia sawa. Aliposema hivyo akatengeneza chakula, Akauliza ataleta na greens gani, nikamshauri nitakula leta na chakula gani ingine, nikamwambia leta na ilikuwa ni nini ile mokimo, ilikuwa ni mokimo, leta mokimo, maana mama alisema anaweza kula mokimo. Sisi tukasema tulete, kulikuwa na chapati, kulikuwa na chapati, chapati zilikuwa nyingi. Na by the way hapo kulikuwa na watu ambao ni fani wa machapati. Mimi niko na mafani wa machapati. Sasa niwaambie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuliitisha sima. Eh? Tuliitisha sima pia. Nakwambia hapo tulikula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama alikuwa hawezi kula. Alikula. Hey. Mimi nilikuwa nasema wacha nimalize hii yangu. Kama hajamaliza hiyo yake naishughulikia. Hey, kuangalia saa bakuli lake. Hata meli mpaka anatoa kabisa ameweka kando. Na alikuwa nyumbani hakula, jana usiku hakula, lunch hakula, breakfast yake hakula, hiyo jana yake, juzi yake hakula chakula, ni kukaa tu. Na mimi nikamwangalia akasema, hey, mamangu, unasikiaje bwana? Ananiambia niombee mwanangu. Nikamwambia kuna haja ya kuomba kweli. Lakini mimi nasikia nashuhudiwa hakuna maombi. Ni umtoe kidogo nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mamangu yuko hapa. Hiyo ilikuwa ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Na mamangu akapona mpaka leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si wengine mlifunga safari hapa mkaenda kumwombea? Nauliza, si mlifunga safari kutoka hapa mkaenda kumwombea? Lakini Mungu akanambia huko, huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wako. Mtoeni mama out. Na akala na akashiba. Na kwa sababu hatuna gari, tukatoka kwa mguu pale nje, tukaabiri tuktuk, akatupeleka mpaka pale kwa mlango, nikawacha ameshuka na sisi tukaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, msichana anauliza, "Dadi, mtakula?" Anambia, "We, uliza mamako. Mimi sikuli." Na mimi kaenda kaoga nikalala. Bwana asifiwe. Mama si ni mzima mpaka leo. Alikuwa akiumia, hata sisi tunafanya nini? Tunaumia. Na akifurahi, hata sisi sote tunafanya nini? Tunafurahi. Bwana asifiwe. Jumapili bila kushuhudia hapo na kushuhudia, Jumapili tulisoma kuhusu imani. Mama yetu akasema pale, si ndio? Tulisoma kuhusu imani, si ndio? Tuliposoma kuhusu imani, tulipotoka hapa, ndio huyu muulizeni kama madawa ametumia, ndio huyu, ndio huyu. Madawa, na ilikuwa kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Akiruka siku moja, kwisha, akai ni kuanguka tu chini. Lakini Mungu sema msaidie ndio huyu. Ni kama sivyo mama? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kabla Alhamisi kuna siku zingine ulirukaruka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia, na kiungo kimoja kitukuzwa, vyote vinafanya nini? Vinatukuzwa, kimoja kitukuzwa. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumefika verse ngapi? Ndugu, ulikuwa umesoma mpaka verse ngapi? Eh? Pardon? 26. Thank you. Yes, asante sana. Verse 26. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Verse 27. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Nyinyi mmekuwa mwili wa nani? Mwili wa nini? Mwili wa ni mmo? Basi nyinyi nyote ni mwili. Bwana asifiwe. Basi ninyi mmekuwa mwili wa nani? Wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Okay, nyinyi nyote ni mwili mmoja, lakini ni viungo vingi. Kila mmoja ni kiungo tofauti na mwenzake, lakini sote ni mwili. Bwana asifiwe. Ngoja niulize swali. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza ni nani? Mtume. Wa pili ni nani? Hamsomi Biblia tena, si ndio? Wa pili nani? Verse 28, tuanze. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, kisha miujiza. Miujiza ni mwinjilisti, kisha karama za kuponya wagonjwa.
Na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Sasa nataka muelewe, nataka muelewe. Hapa tumesikia katika kanisa verse mitume, manabii, walimu, kisha miujiza, kisha pana karama za kuponya wagonjwa katika hizo karama, kisha kuna masaidiano na maongozi na aina za lugha. Sasa nataka mtuelewane, tusikizane hapa. Masaidiano, Bwana asifiwe. Huduma za masaidiano ni kama zipi? Huduma za masaidiano ni kama zipi? Tumesema vipawa ni vingapi? Vingapi? Na karama ni ngapi? Haya, huduma za masaidiano ni kama gani? Uimbaji, hiyo ni ya kwanza. Uimbaji si kipawa. Uimbaji, kuongoza ibada, kufagia kanisa, kuweka makate, kucheza keyboard, kufunga vyombo. Bwana asifiwe. Kuweka stima. Bwana asifiwe. Mwaga maji kanisani, kutuliza vumbi, kupanga viti. Bwana asifiwe. Taja ingine gani? Taja ingine. Ati pilau. Unasema nini? Ehe, uimbaji ingine. Pole, nimetaja pilau na kama natamani pilau. Bwana asifiwe. Ehe, ingine? Ati kitunguu. Eh? Waombezi. Uombezi ni karama. Ni katika karama hiyo. Ingine tajeni. Haya, sawa, wacha tuachane na hiyo kwanza. Okay, sawa. Na kuna kisha pana karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi. Maongozi ni kama yapi? Kiongozi wa vijana, kiongozi wa kundi la uimbaji, kiongozi wa wazee, kisha kuna treasurer, kisha kuna usecretary, kisha kuna nini ingine? Chairman wa development. Nasikia hiyo ni maongozi, tunaelewana? Na aina za lugha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu afanyia ametia hili vyote kanisani, ametia ili kusiwe na mafarakano, kila mmoja acheze huduma yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini je, unaweza enda ukitangazia watu mimi ni pastor? No. Unaweza enda kutangazia watu mimi ni askofu? No. Bwana asifiwe. Unaweza enda ukiambia watu mimi ni mwinjilisti? No. Watu watakuona kile unafanya, watakuita jina kwa hicho. Bwana asifiwe. Je, mnaweza kuniita bishop na sina branch ya kanisa yoyote? Hamwezi kuniita bishop. Na kama huna kanisa wewe si pastor. Kama huna kanisa huwezi itwa pastor. Ni dhambi na ni uongo. Na uongo ni dhambi. Na watu wote ambao ni waongo wanaenda wapi? Jehanamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, tukuita mwimbaji na wewe si mwimbaji? No, huo ni uongo. Usiite mtu jina ambalo silo. Kila mmoja acheze pati yake, na kimoja kikitukuzwa wote wanatukuzwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumesaidika? Nauliza, tumesaidika? Tumesaidika? Mumejua leo mambo mengi kuhusu vipawa na karama na masaidiano. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kufikia leo masaa haya tutamalizia hapo. Mungu wa amani awabariki.